Wazee waliopatiwa kadi ya vitambulisho vya matibabu bure katika halmashauri ya manispaa ya Ilala wameiomba serikali kuwawezesha kupata dawa bila malipo. Akizungumza na Kurasa baada ya kupokea msaada wa milioni 3 kwa ajili ya kuendeleza kikundi cha wazee, fedha zilizotolewa na naibu meya wa manispaa ya Ilala Bwana Ali Juma Bilali, amesema ni muhimu msaada wa matibabu kwa wazee uangaliwe upya ili kuwaondolea adha wanapohitaji matibabu.
Sisi tunapokwenda Muhimbili wanakataa, wanasema tuchangie dawa, lakini kwa daktari tunamuona wanasema tuchangie dawa. Kwa hiyo hapo ndo bado inatupa uzito. Kwa hiyo tungeliomba kabisa kwamba waendelee kutusaidia halmashauri tuweze kutufikishia maneno yetu kule Muhimbili au kutuandikishia moja kwa moja ili tuweze kupata matibabu yote kamili bila kulipa hata senti 5.
Naye afisa ustawi wa halmashauri ya Ilala Bi Joyce Mwampeta amesema lengo la kutolewa kwa vitambulisho kwa wazee ni kuwawezesha kupata matibabu na kwamba changamoto ya kukosa dawa pia wanaangalia namna bora ya kuutolea ufafanuzi.
Ukiangalia katika uchangiaji wa huduma za kuchangia, bado haitoshelezi tu kwa kumpa dawa kupitia uchangiaji wa wananchi. Bado tunahitaji nyongeza ya kuongezea kama mfano bima. Kwa hiyo hata mpango wa serikali kwa sasa ni kuja kuwapa hizi bima za CHF kwa wazee.